Jumatatu tulivu kabisa tarehe 14 mwezi wa 10 2019 Nyerere Day. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa inayosema Amavubi Stars hesabu moja leo, na habari nyingine nasema Miyeyusho afanye kioja Kenya. Ni kioja gani hicho? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Ramos aweka rekodi Hispania. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Stars kufuta gundu kwa Amavubi. Hilo ni swali. Na habari nyingine nasema Papa Molinga safi kuwavaa Pyramids. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Mtaka asema RT hakuna mgogoro. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na gazeti jingine, gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Stars kutesti mitambo kwa Amavubi leo, kuifanyia surprise Sudan. Na habari nyingine nasema Simba Mashujaa FC dimbani Lake Tanganyika huko mkoani Kigoma. Na habari nyingine nasema Twiga Stars kuingia kambini leo. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Majira. Gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba kuiteka Kigoma leo. Osemsi aichambua Mashujaa ilivyowatesa kombe la FA, lakini yasema hii ni timu. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe. Msuva Kagere vitani Rwanda. Na habari nyingine nasema Beckham ampongeza Ramos rekodi Hispania. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Stars imeiva. Ndairagije asema wapo tayari kuibomoa Rwanda leo. Na habari nyingine nasema Mayai amtaka Zahera abadili mbinu za vita. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Ambarozi amwanika mwanaye. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo Jumapili ya Jumatatu ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema Stars yaivaa Amavubi leo. Nyota Simba wa mkuna Osemsi. Na habari nyingine nasema Mtaka ampinga Simbu mgogoro ndani ya RT. Yanga Azam kujipima leo. Na habari nyingine nasema Italia yafuzu fainali za Euro 2020. Habari kamili kutoka ukurasa wa 28. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mtaka afichua mazito anguko la riadha. Na habari nyingine nasema Sanchez aiweka mtegoni Inter Milan. Giroud amtolea uvivu Lampard. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema bosi mpya Simba haijawahi kutokea. Nyota ya ajibu yazidi kupaa. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Beckham ampongeza Ramos. Messi afunguka makalio ya Kichina. Na habari nyingine nasema kocha Simba ampa ulaji kwasi. Wachezaji Yanga kuoga noti. Ni jeuri ya Zahera. Juma Abduli ajibebesha gunia la misumari. Na habari nyingine nasema Man United yamalizana na Juventus. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa unapambwa na habari kubwa inayosema anakuja Man United yamalizana na Juve. Verratti asema tumekuja kivingine. Na habari nyingine nasema Mkenya mwingine naye avunja rekodi. Gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema Mkwabi avuruga mambo Msimbazi. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Zahera ashtuka kuibuka kivingine, jeshi kufumuliwa, mabosi wa haha kwa nyota hawa. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na habari nyingine nasema kirafiki leo Jumatatu, Rwanda versus Tanzania saa 1 kamili usiku Amahoro. Na habari nyingine nasema Stars yaiwahi Sudan faster. Mizengwe Riadha Tanzania inaangukia hapa. Van der Sar atajwa bosi mpya Old Trafford. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti, na katika ukurasa wa mwisho inapambwa na habari kubwa inasema Kitonga Cheki Ozil akikamua Arsenal. Cheki Ozil akikamua Arsenal mamilioni kila dakika kiulaini. Na habari nyingine inasema Premier League Sheffield United versus Arsenal leo Jumatatu Oktoba 21. Na habari nyingine nasema tetesa masaa majibu katika ukurasa wa 7, jina la Harry Kane latajwa huko Barcelona. Na gazeti Championi Jumatatu ya leo likipambwa na habari kubwa nasema kuelekea Yanga versus Pyramids, CAF iongezea nguvu Yanga. Molinga Mustafa ruhusa kuwavaa Waarabu. Sasa Zahera ana silaha zote mkononi. Osemsesema huyu ajibu bado kidogo, tulieni mtampenda. Na habari nyingine nasema mzungu Simba amwandaa Wilka kuwaua Azam. Na habari nyingine nasema na Yonda anasema msiogope, wanafungika hao Waarabu. Kakolanya Manula wampasua kichwa Mbelgiji kutokana na viwango vyao kuonekana vyote viko vizuri kwelikweli. Mandzukic atua mlangoni Man United. Na gazeti Championi likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 14 mwezi wa 10 2019. Basi kabla ya kuondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza kabisa ipo katika gazeti hili la Bingwa, ikiwa ni katuni ya Mwagito. Mwagito hapo yuko na mke wake, mke wake anamuuliza, anamwambia mume wangu kulikoni hadi upo hivyo au umekutana na nyuki? Basi hapa Mwagito yeye akiwa na manundunundu usoni anasema yeye ni mwamuzi, anasema eti mpira ulivuka mstari wa katikati ya uwanja nikapuliza filimbi ya goli ndio kanitenda hivi. Walimdunda kwelikweli. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Mtanzania ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba hapa amekutana na kijana, amekutana na jamaa. Huyu jamaa anamwambiaje? Samahani bosi, naomba unisaidie 1000 nikale. Mzee Baba anasema aisee. Kajamaa kakaka nawaza hapa. Yap, huku hakika. Kijana nawaza, jamaa anamwambiaje? Unaambiwa jana nilikuwa na milioni 100 nikafunga baa zote pale mtaani kwetu. Jamaa hapa anasema yap, yap buku hakika. Basi mzee baba anaendelea anasema niliwapa masala kama milioni hivyo kabeti. Ila hapa sina kitu kabisa ningekutoa. Akajamaa kanaondoka kanasemaje? Wewe sijui kwenye vyeti feki aliponaje? Katuni nyingine katuni ya Okudata. Okudata hapa yupo na mwanamke. Huyu mwanamke anamwambiaje? Napenda mwanaume aliyepita chuo kikuu. Okudata anajibu anasema basi mimi ni zaidi. Okudata anajibu anasema mimi napita chuo kikuu sababu naishi Changanyikeni. Mwanamke anasema kwa zaidi ya chuo kikuu. Basi hayo ndio magazeti ya siku ya leo Jumatatu tarehe 14 mwezi wa 10 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumatatu njema.